DW Habari za Afrika.
Cotonou. Maafisa wa Benin wamewakamata raia watano wa Niger katika eneo la bandari ambako kunafanyika shughuli za usafirishaji mafuta za Niger na kusababisha kuongezeka kwa mvutano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili ya Afrika Magharibi. Raia hao watano wa Niger walikamatwa katika bandari ya Seme-Podji Jumatano jioni baada ya kuingia kwenye eneo hilo bila kujitambulisha. Hayo yalielezwa na mwendesha mashtaka maalum wa mahakama ya Benin inayosimamia kesi za jinai na ugaidi, Elom Mario Metonu. Mahusiano kati ya Benin na serikali ya mjini Niamey yamekuwa ya mvutano tangu jeshi lilipotoa madaraka Niger na kumwondoa rais aliyechaguliwa Mohamed Bazoum Julai mwaka jana. Hata hivyo, mvutano wa kidiplomasia wa mataifa hayo mawili umekuwa ukiongezeka na kuingia kwenye mkwamo kwa miezi kadhaa sasa tangu kufunguliwa tena kwa mpaka kati ya mataifa hayo na kuanza kwa shughuli za usafirishaji mafuta za Niger katika eneo la bahari la Benin kupitia bomba la mafuta lililoanzishwa Novemba na ambalo linasimamiwa na China. Dakar. Chama tawala nchini Afrika Kusini, African National Congress ANC, kimetangaza kwamba kitaunda serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kupoteza nafasi ya kuwa chama chenye wingi mkubwa bungeni. Rais wa nchi hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho cha ANC, Cyril Ramaphosa, amewaambia waandishi habari baada ya kuwa na mkutano na uongozi wa chama hicho jana jioni kwamba wamekubaliana kuvialika vyama vyote katika mchakato wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ramaphosa amesema hatua hiyo ndiyo bora zaidi ya kuifanya nchi hiyo kusonga mbele. Pendekezo hilo la ANC linamaanisha Afrika Kusini inataka kuwa na serikali ya mseto itakayojumuisha vyama vyote vilivyopata viti katika bunge la nchi hiyo wakati wa uchaguzi. Chama hicho kimesema serikali ya umoja wa kitaifa itawakilisha maslahi ya wapiga kura wote. Wachambuzi lakini wana wasiwasi kwamba serikali ya umoja wa kitaifa huenda ikashindwa kupata uthabiti wa taifa na kushindwa kufikia makubaliano. Khartoum. Mtaalamu mmoja kuhusu Sudan ambaye amezungumza na shirika la habari la DW amesema vita vya nchi hiyo ya Afrika Mashariki vilivyopuuzwa vinageuka kuwa bomu linalosubiri kuripuka mbele ya ulimwengu. El Bashir amesema serikali za mataifa ya nje zimeshindwa kuisaidia Sudan na kuiacha katika vita na kushuhudia mgogoro mkubwa duniani wa wakimbizi wa ndani. Mtaalamu huyo amesema watu wasishangae ikiwa kutatokea ongezeko la uhamiaji. Jana wanaharakati wa Sudan waliripoti kwamba zaidi ya watu 104 waliuawa baada ya wanamgambo wa RSF wanaoongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo kushambulia kijiji cha Wad al-Nura katika jimbo la Al Jazira mnamo siku ya Jumatano. Kigali. Orodha ya muda ya wagombea katika uchaguzi wa tarehe 15 ya mwezi Julai nchini Rwanda inaonyesha kwamba Rais Paul Kagame atakabiliana na wagombea wawili wa upinzani. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Rwanda, Oda Gasinzigwa, amesema waliomo kwenye orodha ya kugombea urais ni Paul Kagame, Frank Habineza wa chama cha demokrasia cha Kijani na Philippe Mpayimana atakayesimama kama mgombea huru. Wagombea wote wawili watakaopambana na Kagame katika uchaguzi wa mara hii pia waliidhinishwa kugombea katika uchaguzi uliopita mwaka 2017. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Gasinzigwa akitangaza majina ya wagombea kupitia televisheni ya taifa jana, alisema wagombea jumla ya 9 walipeleka maombi yao katika mchakato huo. Mwanasiasa maarufu wa upinzani ambaye pia ni mkosoaji wa Kagame, Diane Rwigara, anayeongoza chama cha People's Salvation Movement, jina lake halikuwepo. Mwanasiasa huyo pia aliondolewa kwenye orodha ya wagombea katika uchaguzi uliopita. Na hatimaye Addis Ababa. Baraza la mawaziri nchini Ethiopia leo limeidhinisha ongezeko la takriban asilimia 25 katika bajeti yake ya mwaka 2024 2025 ambayo ni kiasi dola bilioni 17.51. Hayo yametangazwa na ofisi ya waziri mkuu wa nchi hiyo. Ethiopia ambayo tayari inakabiliana na mfumuko wa bei pamoja na upungufu wa sarafu za kigeni, mnamo mwezi Disemba ilikuwa nchi ya tatu katika bara la Afrika zilizoshindwa kulipa madeni yake. Bajeti hiyo ya mwaka 2024/25 itawasilishwa katika bunge la nchi hiyo.
Pamoja na kuwa moja ya nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi katika kanda hiyo, Ethiopia inajikokota kutoka kwenye athari nyingi za kiuchumi zilizosababishwa na janga la Uviko 19, vita vya miaka miwili katika jimbo la Tigray pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa. Kwa mujibu wa data za serikali, deni la nje la nchi hiyo lilifikia kiasi dola bilioni 28.2 kufikia mwishoni mwa mwezi Machi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.